Mambo vipi? Naitwa Kelly Mwashambwa, ni activist wa mambo ya climate na leo nimetembelea chuo cha ardhi, tumekutana na mwanafunzi wa mambo ya mazingira. Leo tuko naye hapa na tunatamani kujua mambo mengi kuhusiana na issue ya climate change. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hobson Lava, ni mwanafunzi wa chuo kikuu Ardhi, nasoma Bachelor of Municipal Industrial Service Engineering mwaka wa tatu.
Unadhani unaona fursa gani? Fursa ipi unaiona kwenye hichi kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi? Fursa gani ambayo tukisema labda unaweza kupata? Fursa ipi unaiona? Karibu.
Sawa, mabadiliko ya tabia nchi hayawezi kuzuilika, kila siku yanatokea.
Ndio.
Kwa hiyo kama kijana lazima tutumie fursa zinazotokea kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye chochote kinachotokea kuna fursa na kuna madhara yake. Kwa hiyo pia kama kijana unaweza ukatumia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi kama fursa kwako. Fursa ya kwanza, tunaweza tukatumia mabadiliko ya tabia nchi kama kujizalishia kipato. Mfano, unaweza kutengeneza mkaa kwa kuto kutumia kuni, kwa sababu ukitumia kuni unaweza ukawa unakata miti mingi. Kwa unapokata miti mingi unasababisha mabadiliko ya tabia nchi kuwa makubwa zaidi. Lakini ukitengeneza mkaa aidha kwa kutumia takataka ambazo hizo takataka zilikuwa zinatumika zinaonekana kama ni uchafu ambao unasababisha pia mazingira kuwa ni mabaya. Lakini ukazitumia zile takataka kutengeneza mkaa ambao baadaye unakuja kutumika kama source of energy, na pia umezuia kukata miti na umejipatia kipato kwa kutengeneza takataka ambazo pia umepunguza takataka ambazo pia zinasababisha uchafu kwenye mazingira.
Okay.
Pia kupitia mabadiliko ya tabia nchi unaweza ukajitengenezea vitu vingi. Kama kijana unaweza ukapata fursa ya kuhamasisha watu. Unaweza ukapata fursa ya kuhamasisha watu kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi vitu vingi vinatokea kwenye jamii. Kama siku hizi tunavyoona katika jiji la Dar es Salaam mafuriko yanakuwa makubwa sana. Hii yote ni kutokana na mvua zisizoeleweka.
Ndio, ndio. Ndio.
Hazieleweki zinaanza lini, zinaisha lini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo pia kama kijana unaweza kutumia hiyo fursa kuelimisha watu ambao wanaishi mabondeni, wanaishi wapi. Pia serikali inaweza kukutumia pia kushauri na kuwapa watu elimu mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Okay.
Tufanye nini, tuache kipi, tuende wapi, tunatoka wapi. Kwa hiyo kama kijana unaweza kutumia hicho kitu kama ni fursa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Climate change inakuja kuwa ni miongoni mwa sources zinazopelekea mwanamke kupata ukatili wa kijinsia.
Ukatili.
Sasa tunaweza tukajua kwa namna ipi kwamba climate change inaweza kapelekea gender based violence?
Kama unavyojua mabadiliko ya tabia nchi yanabadilisha almost maisha mazima ya binadamu.
Ndio.
Kwa sababu kutokana na uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi, mazingira pia yanabadilika. Mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kama tulivyosema mvua ambazo hazina kipindi hazieleweki. Pia inaweza kutokana na mvua kutokueleweka, wanawake wanapata shida kubwa sana kupata maji. Ndio maana siku hizi unaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahangaika sana kuhakikisha maji yanamfikia mtu pale alipo, kwa sababu sehemu nyingi za Tanzania hii wanahangaika kuyafuata maji yalipo.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anapata shida kutafuta maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kijana naweza nikatumika pia kushauri, kutoa elimu hizi ya upandaji wa miti ili kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya tabia nchi ili kumuokoa mwanamke ambaye anakuwa anateseka kila siku. Ndio.
COP28, Conference of Parties of 28. Natamani kujua kwa sababu kuna vijana wa Tanzania wamepata fursa ya kwenda huko na mpaka sasa wameshaanza kuondoka, wengine wanaondoka taratibu wanaenda huko. Wale wanaobeba maoni yetu sisi kama Watanzania kwamba waenda kusema nini kwenye COP28.
Yes.
Wewe unaenda unawaambia nini? Yani wito wako ni upi tunapoenda kwenye COP28? Wito wako ni upi?
Cha kuambia kwamba mimi ningependa kuambia kwamba kwenye mkutano kama huo ni sehemu pekee ya kuongea vitu vyote ambavyo unahisi vinasababisha mabadiliko ya tabia nchi katika dunia hii bila kuhofia kitu chochote na kutafuta solution zake, kwa sababu tunaona kila nchi ina mipango yake kwenye uchumi.
Na kuvitafutia solution. Sawa. Ndio.
Almost dunia sasa hivi mataifa mengi yanaweka mipango sana kwenye uchumi kuto kuzingatia mazingira, kwa sababu mazingira kinaonekana ni kitu kama kinasahaulika kwenye maisha ya binadamu.
Ndio.
Kwa kama kijana anatakiwa kupeleka nguvu kubwa kwenye mazingira, kuachana sawa, tunaenda na uchumi lakini lazima tuendane na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu jinsi dunia inavyozidi kwenda na mabadiliko ya tabia nchi yanavyozidi kwenda inaonyesha baadaye, baada ya miaka ijayo kutakuja kuwa na athari kubwa sana katika dunia.
Ndio.
Kwa kama kijana ambaye unajua kesho yako inatakiwa uidetermine wewe kama kijana. Kwa kama kijana ingekuwa na uwezo kuwashauri, napenda niwashauri kwamba wanavyoenda kwenye mkutano kama huo, wanakutana na watu mbalimbali duniani, na ndio mkutano ambao unafuatiliwa na unaweza yani kitakachojadiliwa ndani ya mkutano kitakuwa na mantiki kubwa sana kuliko kukaa huko tuliko. Kwa wale wanaokuwepo kwenye mkutano wanakuwa na access ya moja kwa moja ya kupeleka taarifa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningependa kuambia kwamba yani taarifa zote ambazo zinahusu mabadiliko ya tabia nchi kama zilivyo, natakiwa zipelekwe bila kuhofia kitu chochote, bila kuhofia mwenendo wote wa dunia, uchumi na kitu.